Kama kawaida ilivyoada, hii ni The Planet Media na mimi hapa ni Mich Babu. Siku ya leo tumefika kwa kijana mmoja, huwa anaitwa Ibra the Don au unaweza kumuita Kishuka. Huyu jamaa ni yule mtu wa kushekshek, sio karate, sio ya ukiniona nimefanya hivi ukasema labda ni karate, ni mtu wa kusheka. Ni dancer fulani hivi. Kwa kidogo tunataka kuchukua historia yake ya dance kutoka alivyoanza dance mpaka sasa hivi alivyofikia. Inaonekana ni kitu ambacho tayari kinampa tija na kinamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni fani ambayo tayari inamletea kidogo kula. Bwana Ibra, watazamaji wa The Planet Media wanataka kujua, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanasema mimi sina ajira, sijui nini, wanasumbuka nini, lakini kumbe ajira ni kipaji ambacho tayari ulichokuwa nacho wewe kukifanyia kazi ili uweze kupata chochote na hayo maisha ili yaende, kwa sababu Mungu alichokifanya kwetu sisi alitupatia vipaji, alitupatia vifani ambavyo tayari tunaweza kutumia kutupatia maslahi yetu.
Ndio.
Bwana, tunataka kujua historia yako na vipi uliweza kufanya ili swala la densa mpaka hapo ulipofikia linakupatia maji ya kunywa walau unapata kula. Hem, tupe historia kwanza na vijana wa The Planet Media ili waweze kusikia, kwa kila mmoja anaweza kuperuzi channel hii aweze kusikia jinsi gani wewe ilivyokupeleka mpaka sasa hivi unapata shimbili tatu.
Mimi kwanza nishukuru sana. Nashukuru sana Planet Media kwa ujio wenu. Sikutegemea hichi kitu. Nilipokea tu simu ya kwa wewe Michibabu asubuhi.
Yeah.
Wakaniambia kwamba upo wapi maeneo haya, tunataka interview na wewe. Nikakuelekeza maeneo. Nashukuru umefika. Sikujua interview ya nini kwa sababu sikutegemea hichi ambacho umeniuliza. Mimi jina langu naitwa Ibrahim, Ibra da Hustler au Ibra Kadabra, Ibra Slanga, yote ni yangu. Ila yote sikujipa mimi majina ya umaarufu. Ni watu tu wananiita.
Majina ambayo tayari watu wamekupatia.
Yeah, ndio, na kila majina, na kila jina linatokea na linatoka na umaarufu wake. Yaani kama Ibra da Hustler ni kwenye dance sawa.
Ndio.
Ila jina la Kishuka unaweza kulitumia kwenye sanaa ya kuigiza, ambayo pia nishawahi kupita.
Sawa sawa. O, kumbe mpaka kuigiza pia umepita.
Nishawahi kupita ndio.
Ni vizuri, ila kwanza twende huko
Kwenye historia yangu ya dance kwa ufupi, yani siwezi kusema yani long yote yote nzima, kwa sababu nikisema tuchukue yote ni ndefu sana na nitapita sehemu nyingi sana, sababu tulipitia sehemu nyingi sana.
sababu ni refu sana.
Ila kwa ufupi kwamba mimi nilikuwa nasoma shule.
Ndio.
Kipindi nipo darasa la 7, kuna jamaa anaitwa Ali K, kama unamjua, Ali Silima.
Ndio.
Huyu ni kaka yangu. Kipindi mimi nipo darasa la 7, kucheza mimi sikufundishwa na mtu. Nilikuwa na idea ya kucheza mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia, bwana, kuna 1 2 3, mbona unaweza kucheza?
Unaweza. Ndio.
Kwa nini usitafute kundi ukajiunga nalo? Nasema hamna. Mimi nacheza tu mwenyewe. Alafu mimi sasa hivi nasoma, kwa hiyo mimi naangalia masomo.
Unasoma, ndio.
Na kama unavyojua yani wazazi hawataki yani vitu kama hivyo sometimes, kwamba wewe usiangalie masomo, kuangalia mambo mengine kwa sababu wanaona mambo ya kipumbavu.
Inakuwa ni yes, ni kweli.
Yes. Ila nilikaa siku hiyo kanifuata huyo Ali ambaye nakwambia anajiita Moze, yani Kipusa jina jingine.
Ndio. Ndio.
Akanambia bana, hebu tukajiunge, kuna kundi fulani la kucheza hapa linaitwa Super Crew. Twende tukajiunge na lile kundi na sisi tuwepo, tuwe tunacheza wote. Nikamwambia mimi sasa hivi haiwezekani kwa sababu sasa hivi mimi nafanya mtihani darasa la 7, nilikuwa ni kwa mwaka 2007 nafanya mtihani darasa la 7.
Ndio.
Nikamwambia haiwezekani, mimi sasa hivi nasoma mpaka nimalize mtihani, mambo mengine ndo nitaangalia. Ni kweli mimi nilikaa nikamaliza mtihani. Mtihani mimi sikupasi shule. Nikaingia form 1, nilivyoingia form 1 niliona sijapasi.
Ndio.
Nikaona tu nikajiunge naye kwa sababu kwenda mwenyewe alikuwa hawezi, alikuwa anataka kampani.
Jiunge na kundi. Ndio.
Kweli tumejiunga na ile kundi. Tumeenda lile kundi mpaka sisi yani tumepata changamoto nyingi wakati tunaanza. Kwa sababu sijioni unaweza ukujua, alafu ukafikiria ukiingia tu pale kwenye kundi utaweza yani, hamna.
Ni tofauti kabisa.
Unaweza ukajiona unaweza ukajiona unaweza sana na kila mtu anakusifia, lakini ukiingia kwenye kundi unaweza ukawala, kwa sababu kwenye kundi kuna vitu vyake ambavyo vinakuwa vinafuatwa, ni vitu maalum. Sio unaenda tunacheza kama unavyocheza mtaani. Mtu yote mtaani anaweza akacheza tu, lakini kuingia kwenye kundi ndo kuna upengele.
Yes.
Ya, tulivyoenda pale tulipata changamoto nyingi sana. Na changamoto zile kama ungekuwa labda hauna moyo kipindi kile kile, yani mtu unaachana nazo.
Unaacha kabisa.
Ila kwa vile ulitaka kile kitu na una moyo wa kufanya na una moyo wa kuendeleza, ikabidi zile changamoto ukubalie, ukabiliane nazo tu.
Unaendelea.
Kwa hiyo mimi kama mimi yani changamoto nilikuwa napata mimi sana, mimi bwana nilikuwa naambiwa sana mzito kwenye kucheza. Wakati mimi nacheza, wakati mimi huko nje nilikuwa nasifiwa unaweza kucheza nini nini unacheza, lakini nilivyoingia pale nacheza, tunafundishwa storms nini, ushanifahamu.
Unacheza lakini mzito. Ndio.
Lakini still bado naambiwa mzito mpaka yani tunafanya mazoezi sehemu ya watu wengi yani. Yani mtu pengine amekuja na stari yake, amekuja kutulia pale, mnafanya mazoezi pale. Wewe unaambiwa hapa hapa, unaambiwa kila kitu ulichokuwa nacho. Na kila mtu anaona pale ambacho mtu amo. Kwa hiyo inaumiza, lakini kwa vile kitu unakihitaji unafanya yani.
Unafanya tu. Ndio.
Tukaa ndio hivyo, sometimes unapata chance ya kufanya show, sometimes upate, kwa sababu tulikuwa sio wengi sana, lakini unaangalia na ubora wako ambao unacheza vipi. Tunapata unakosa, unapata unakosa. Tumeenda hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu amejalia ile kundi, kuna baadhi ya watu wakaanza kupungua. Kwa kweli siwezi kuwataja watu wengi sasa hivi kwa sababu tutachukua muda sana.
Ndio.
Ila kiongozi wa lile kundi tulivyoingia Super Crew hivi kidogo nimesahau, lakini mimi nitasema kiongozi, yani kiongozi wangu mimi alikuwa ni Maulid ambaye ni Faiz Brown.
Ah, huyu Fezi Brand tunayemjua huyu.
Ya, ambaye ni sasa hivi ambaye amebase sana kwenye kuimba.
Yes, okay. Ndio.
Faiz Brown. Kwa mimi ndio kiongozi wangu.
Ndio.
Tukawa tunaenda naye, baadhi ya watu wakatoka, kama kuna jamaa anaitwa Mari Hatibu. Wale watu pia walikuwepo kipindi cha Super Crew wakatoka. Kuna jamaa anaitwa Dula sasa hivi yupo zake nje.
Alafu Fezi Brown na huyu Omari si wako kwenye kundi la ngoma za asili, si ndio?
Ngoma ya ndio.
Wako pamoja kule.
Kote pia walikuwa pamoja, lakini
Haya. Sasa hivi wao hawafanyi dancing, si ndio? Za hizi za kawaida.
ndio. Mau kwenye dancing ya kawaida hawezi kuacha kwa sababu ni kile kitu ambacho alichoanza nacho.
Yeah, ndio.
Ya, kwa unaweza kukuta labda pengine ametulia kidogo, lakini unaweza kukuta kesho labda pengine ana dance pengine na mtu fulani ya shaona.
Anafanya, yeah.
Lakini kama Omar sasa hivi hawezi kufanya tena.
Okay, lakini sasa kwenye Fezi Brown, kwenye kundi hasa la dancing, yani kundi lenu nyinyi hayupo tena, lakini just ile labda akiwa anahitaji, lakini sio kama kundi kama mwanzo alipokuwa.
Mimi hata mimi sipo kwenye kundi kwa sababu ndio nilikuwa nataka niende kidogo nikupe story ya kundi lilivyoenda mpaka nini.
Haya, okay.
Lakini nakupa kwa kifupi.
Yes, tuende tuende. Ah, tuende tuende tuende.
Tulienda ile crew, baadhi ya watu walitoka, tukabakia watu mimi ambaye ni Fezi naye kabakia Kipusa, kabakia Suma, Breezy. Kuna mdogo wangu anaitwa Masudi kabakia naye, alafu kuna mshikaji anaitwa Michael.
Ndio.
Ya, tukawa ni watu sita, ambapo hapo kundi likawa linaitwa ni Star Boys. Star Boys tulipiga sana. Na Star Boys tayari tulikuwa tumewiva yani. Ukisema leo ukitangaza Nungwi kuna show ya Star Boys sehemu, basi ile nusu ya Nungwi, nusu ya Nungwi au Nungwi yani unabakisha tu wachache tu, lakini unawateka watu wengi sana ukizungumzia Star Boys.
Watu kibao yani.
Mwaka 2015 yaliandaliwa mashindano kule kulikuwa na Nungwi Sport Bonanza. Nungwi Sport Bonanza sisi tulishiriki. Palikuwa na makundi manne. Makundi manne Nungwi ya no, Nungwi ilikuwa ni makundi matatu na kundi moja lilitokea town.
Yaani Nungwi wenyewe ilikuwa na makundi manne ya dance.
Ila kundi lilitokea town lilikuwa ni kubwa zaidi kuliko makundi yetu sisi ya hapa Nungwi.
Ah. Kuliko ya ndio.
Ya, kulikuwa na Star Boys, kulikuwa na walikuwa wanajiita nani hao? Six unit wa mjini, alafu kulikuwa na washikaji wanaitwa The Chocolate. Alafu kuna ndugu zetu hapa walikuwa wanakaa Mgagadu pale na akina Alisele. Nikisema hivyo tu watu watakuwa washajua hilo kundi, kwa sasa hivi nimesahau jina.
Ndio, ndio, ya.
Makundi manne tulishiriki mashindano Nungwi Sport Bonanza. Kipindi hiko yule ambaye ameenda mashindano alikuwa ni bosi wa au ni mdhamini wa kundi la The Chocolate.
Ndio.
Ya.
Ambaye alikuwa ni nani kwa muda huo?
Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa James. Huyo jamaa ni Mkenya.
Yes. Oh.
Sasa tulivyoshiriki yale mashindano sisi ilikuwa ni siku mbili, yani bonanza lile, Jumamosi na Jumapili. Kwa katika siku zile mbili, siku ya kwanza yani katika zile crew nne zinatakiwa zitoke crew mbili, zibaki crew mbili ambazo zitacheza finali siku ya pili yake Jumapili.
Ndio.
Sisi tukapiga fresh. Sisi tulipangiwa na ndugu zetu wa Mgagadu, alafu The Chocolate wakapangiwa na wale 6 unit wa kutoka mjini.
Jamaa wa mjini ya.
Kwa sisi siku ya mwanzo ile sisi tukapita na wale 6 unit nao wakapita.
Ndio.
Kwa makundi mawili ya Nungwi yakatoka.
Ikabaki moja.
Hiyo ni first, yani hiyo ni mara ya kwanza sisi kushiriki mashindano toka tumeanza kudance.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya tu show za kawaida. Hiyo ni mara ya kwanza.
Na kwa muda huo ilikuwa hakuna zile show za kulipwa, just kwenye mashughuli tu, ama ilikuwa iko kwa muda huo?
Kwa muda huo zilikuwepo show za kulipa, lakini nyingi nyingi zilikuwa kwenye mashughuli ya.
Kwenye mashughuli za mitaani.
Alafu kuna hizi, kuna mnarani zile sijui aquarium, sijui show kama zile pia, sherehe zile, yani ni sherehe tofauti tofauti.
Oh, sherehe zile ya.
Nyingine zaidi zilikuwa sherehe za CCM, kwa sababu sisi tulibezi sana kwenye CCM, sio kiuchama, ila ni kwa ajili ya kujitafutia riziki ya
Ndio. Ndio. Kwa ajili ya kujitafutia riziki, mkienda kule siku ya mikutano mnapata chochote, ili mradi na nyinyi mkono unaenda kinywani.
tunapata chochote. Na unajua tena tunaangalia ni wale watawala ambao wanaendelea na wale tuchukua sisi, hatumwangalie mtu ambaye labda pengine nini.
Ndio. Yeah, exactly.
Yeah. Sasa tukawa tunaenda siku hiyo tulifanya mashindano sisi tukapita. Finali ikawa siku ya pili ile. Finali ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu Tulikaa sana tukawaza ile usiku wake wa kuamkia kesho yake. Wale jamani wazuri, jamaa wanapiga ngema sana.
Inakuwaje?
Sisi hatuna mtu anayepiga ngema.
Ndio.
Ila tukawaza kusema jamani sikilizeni. Sisi pale tunaenda kushindana acrobatic. Sisi tunaenda kushindana dance.
Kudensi yani.
Cha msingi sisi mega mix yetu yani. Tuweke nyimbo ambazo zina hit sasa hivi, ambazo nyimbo ukipiga na kucheza kila mtu anapenda.
Ndio, ndio.
Ni kweli. Usiku kama saa 6 sisi bado tunarekebisha mega mix usiku ya kesho ya finali.
Ndio.
Na tunatakiwa turekebishe mega mix kama hizo mbili, ambayo ni moja itakuwa tuna uhakika tunacheza mwanzo, lakini moja kama ya hakiba, yani ikitokea max zimefanana kwenye finali ya tunapiga.
Mbili. Ndio. Mnacheza.
Tumeenda kutengeneza mega mix ile, kidogo palikuwa changamoto kwenye nyimbo, lakini kuna baadhi ya nyimbo watu wote zilikuwa zina fresh, ya nyimbo fresh zinapita yani, ambazo tushafanya mazoezi na tunacheza.
Ndio.
Nikaja nikaongea idea moja ya kuna nyimbo fulani vya Shah Rukh Khan ile ambao tulicheza ile. Alicheza sijui kwenye koila, inaitwa koila ile ambao amenini hapa kama piga saluti ile anacheza na mguu.
Ndio.
Ile nyimbo bwana, mimi nilisema bwana, nyimbo mtu wekeni kama kipande kidogo tu yani just ile.
Tuiwekeni. Tuingie nayo tuone inakuwaje.
Ukweli kuna wengine walinikubalia, lakini kuna wengine wakasema nyimbo haya nini.
Wengine wakapinga. Kawaida watu wengi ndio inakuwa hivyo.
Ya. Lakini tumeenda tukaforce yani, unajua sometimes una kitu force yani. Kwa sababu unajua sometimes sio kwamba mtu mpaka akipende mtu kitu fulani.
Ndio.
Sisi wengine hatupendi kitu, lakini tunaangalia hichi je kinaweza kikasababisha nini.
Ni kweli ndio.
Unajua unaweza usikipende lakini ukipendi moyo lakini ukifanya pale kitaleta fresh, yes.
Kikaleta tija kubwa sana.
Tumebishana lakini still baadaye tumepitisha, jamaa wakakubali.
Kakipitisha kwa nguvu
Hivyo hivyo tuataka kama kishingo upande. Kweli si tukapiga. Ile anakuambia kwenye ile finali nyimbo zote yani zilizopigwa zilikuwa ni hiti. Kwa hiyo sisi tunaanza Mega Mix tulianza na mchaka mchaka mzito. Kutoka tunaanza Mega Mix sisi mpaka tunamaliza, yani watu wanasherehekea tu.
mpaka mnamaliza. Ndio.
Na ile nyimbo tulobishana sana isiwekwe. Ile nyimbo yani ile nyimbo yani katika watu wote wale yani katika nyimbo zote ile ndio imemaliza watu kabisa, ndio yani ndio imeongezea max
Ndio ile ikamaliza watu yani. Ndio. Na ndio ikawa ndio iliyowapa max za ushindi yani.
nyingi sana yani. Unaona? Kwa kutoka pale sisi ndio tumetamba tu.
Okay, subiri kidogo kwanza turudi kwa watazamaji. Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, mimi hapa ni Mitch Babu. Lakini kabla ya kuendelea na stori zetu hapa za dance ambazo tayari tunasimuliwa, nisiache tu kukumbusha kwamba ili uweze kupata kusikiliza video zetu nzuri sana, basi fika kwa Nahoda fundi wa simu ili kuweza kukutengenezea simu yako kama itakuwa imeharibika. Nahoda ni fundi mmoja mzuri sana. Ukiangalia kwenye screen yetu hapo utakutia pembeni kuna namba, but Nahoda ukiondoa kutengeneza simu, ila ana vifaa vizuri sana vya simu, ana betri, ana chaja. Basi kama unahitaji fika pale ili uweze kupata simu yako nzuri, na huwa anajiita Mr. Now. Ina maana ya kwamba kama unapeleka simu yako basi ni muda huo huo inarudi na inakuwa iko sawa vizuri kabisa. Kwa hiyo utapata kuangalia video zetu vizuri na simu yako itakuwa iko sawa. Sasa tunaendelea na mchakato wetu na safari yetu hii ya story ya densa kutoka kwa Ibra Kadabra. Yeye anatuambia kwamba mara ya kwanza kufanya mashindano ya densa ilikuwa ni hapo ambapo tayari walikuwa na mwalimu wao jamaa wa Kikenya walipokuwa wamefanya bonanza fulani hivi na walitokea kuwa ni washindi waliposhindana na jamaa wa Stone Town. Sasa tunasikiliza story yake, je, iliendaje baadaye mpaka sasa hivi amefikia wapi kwenye densa na inamsaidia kivipi? Ibra, hebu tuendelee hapo tulipofikia kwamba baada ya pale na mmefanya hiyo show ya mashindano kwenye bonanza hilo na mkaweza kuibuka kuwa washindi. Baada ya hapo ikaendelea vipi sasa?
Baada ya kuibuka tulipokuwa washindi, yule ambaye alikuwa anawasimamia wale The Chocolate au alikuwa ni kama mdhamini wao, yule jamaa sisi tukamteka yani.
Ndio.
Sijui alikujaje, lakini alikuja tu akasema jamani, sijui hivi hivi inabidi niwe na nyinyi.
Ambaye ngoja, ambaye alikuwa ni nani?
Ambaye alikuwa anaitwa James, ambaye alikuwa ni msimamizi wa, yani muandaji wa ile bonanza, ambaye ni msimamizi au msaidizi mdhamini tuseme wa The Chocolate.
Anaitwa nani? James. Ndio. Ndio. Sasa
Kwa hiyo akaja kwetu sisi. Baada ya kuja kwetu sisi hapo ndo tukaanza kutoka.
mimi nahisi kutokana na show kali tu ambayo tayari mliifanya ndio kilichomvutia.
Tulionyesha kitu kizuri ya, tulionyesha kitu kizuri kwa sababu kila mtu alipenda kile kitu tulichoonyesha.
Ndio. Ndio.
Sio yeye tu kwamba labda amekuja. Yaani hata kama mwingine angekuwa na uwezo pia naye angekuja akafanya chochote.
Ndio.
Kwa sisi baada ya pale tukawa naye, tupo naye jamaa bega kwa bega. Sisi tukaanza kutoka mashindano hapa, tukaanza kutoka tukaenda mjini. Kutoka mashindano yale ndo tumeweza kutoka tukaanza kwenda mjini. Tuka mjini tukaanza kwenda sijui Kizimkazi mashindano yote.
Ndio.
Ila tu Dar tu hatukuwahi kwenda. Ilikuwa tuna plan ya kwenda Dar.
Ya kwenda Dar, ndio.
Ya kulikuwa na ile dance competition.
Ndio.
Yeah.
Okay, sasa wakati mnatoka katika mliacha Bonanza ile hapa mkamaliza, mlipata ushindi na kulikuwa kuna zawadi of course, mlipata chochote. Na hayo mabonanza mengine mlikokuwa mkifanya competition vipi? Nako kulikuwa kuna chochote mliweza kuweza kushinda ama vipi?
Mashindano tulioenda mpili ya mjini yalikuwa sio bonanza, lakini yalikuwa ni mashindano tu ya kawaida ambayo yameandaliwa na watu tu wa kawaida ambao ni madensa tayari washapita.
Ndio.
Kuna msanii mmoja anaitwa BBJ hivi, alikuwa kama jaji.
Ndio.
BBJ wa Zanzibar, sasa hivi simsikii, lakini alikuwepo kama jaji.
Yeah. Yupo lakini sio sana kutoa nyimbo Baby J, tunampata.
Sina uhakika kama yupo au hayupo.
Baby J yupo. Okay, sasa huko je, mlikuwa mnapata, mliwahi kushinda sehemu yoyote au ni Bonanza lenu ile la kwanza tu ndio mloshinda?
Kule naweza kusema mashindano tulienda yale mjini, naweza kusema mimi kama mimi, sisi tulishinda, ila wao walishinda. Sijui ushanielewa.
Kutokana na ile nishakuelewa.
Sisi tulishinda. Na kila mtu ambaye ameangalia yale mashindano na kwa kweli yani, kwa sababu sisi tuliingia cruise ilikuwa 14 kule mjini.
Anaona kwamba jamaa hawa ndio walikuwa wana haki ya kushinda.
Tuliingia watu watano sisi kwenye crew 14. Walianza wa kwanza, wakaingia wa pili, wakaingia watatu, wakaingia wanne, sisi tukaingia watano. Lakini wote wanne walioingia hakuna walioonyesha respect yoyote, au hakuna walioonyesha yani kwamba labda pengine angalau kamtikisha yule jaji hata mmoja.
Ndio. Ndio.
Ila tulivyoingia si watu watano, Baby J kanyanyuka kwa heshima yetu sisi Star Boys.
Ndio.
Kasema nyinyi Star Boys, mimi nanyanyuka kwa heshima yenu nyinyi. Yaani nyinyi Star Boys kama mlivyo, na jina lenu kama lilivyo, nyinyi ni mastar.
Ni kweli ni mastaa, ndio.
Nasikia hiyo ni raundi ya kwanza.
Ya kwanza hiyo.
Hakuna kundi lolote lililoambiwa neno kama hilo na msanii kama yule. Na ukiangalia wasanii wa Zanzibar na wewe umo msanii katika wasanii wakubwa ambao wanajulikana.
Ndio. Ni Baby J ni msanii mkubwa.
Ndio.
Yes, story iliendeleaje hapo sasa tena?
Ilienda vizuri, tukaenda raundi ya pili, tukaingia vizuri, tukaingia finali. Finali ambapo kulikuwa na nyimbo ya mdogo mdogo ambayo nyimbo ya Diamond ya Kitolondo kipindi kile ilikuwa ni nyimbo ya finali.
Kwa kipindi kile, ndio.
Tuliambiwa tufanye ubunifu. Haya, tulifanya ubunifu sisi. Kila mtu alifanya anavyojua. Yani tulifanya kama ni kijiji tu kidogo, kidogo tu kijiji kidogo ambacho kina watu kama 6 hivi, lakini kila mtu na shughuli yake yani.
Ndio.
Ya, mdogo wangu alikuwa aliigizia kama mwanamke ambaye ana ungo ule, ungo unaojua, ukili ule wa kusuka ule.
Ndio.
Kwenye nyimbo ya Diamond hakuna mtu ambaye ana ukili wa kusuka wala ungo. Ya, ule ni ubunifu ambao tumebuni sisi.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine kachukua mshale, mkuki sijui yule. Kuna wengine wametoka zao kuwinda huko wamepata chochote. Kuna mwingine ana manati, yale manati.
Ndio, yes.
Ya, huo ni ubunifu wa kila mtu. Kwa kijiji kidogo ambacho kina watu 6, lakini kila mmoja na kitu chake ambacho kila mmoja na shughuli yake ambayo anaifanya.
Yes. Ndio.
Ule ni ubunifu. Ila kuna wenzetu ambao walipo ushindi wa mwanzo walikuwa wanajiita smart.
Ndio.
Kwenye nyimbo ya Diamond nakumbuka au naona kuna sijui punda sijui farasi yule ametumika yule. Na sisi sijui farasi sijui punda. Kwa hiyo ya ambaye amempata Diamond kwenye ile mdogo mdogo.
Ni farasi. Ndio, ni farasi.
Sasa wale wenzetu wale hicho kitu walikuja kukitumia, sijui ni farasi au punda, waliingia naye pale kwenye stage ya.
Waliingia na ndio.
Walipitisha mlango wa nyuma kule kwenye backstage wakaingia naye pale. Kwa hiyo ule tukasema sisi ule sio ubunifu, ile ni copying.
Ndio, ni kopi.
Yeah. Kwa sisi, kwa hiyo kile pale kikapa max. Kikapa max cha kuingia na ule punda wakati wao wamekopi.
Cha kuingia na punda.
Sisi tuliambiwa tubuni.
Ndio.
Ni kweli hata kama tungeambiwa tukopi, sasa tusikondoka na punda nungo tuseme, lakini tunaweza tukampiga mtu tafuta punda kutafuta mjini.
Kondi ndio.
Tunaweza tukatafuta mtu yoyote ambaye tunamjua au farasi, tunaweza bwana tuna mashindano tunataka punda, yani siku tuende kwenye mashindano.
Ndio.
Tungeweza kufanya hivyo, lakini tumebuni, tuliambiwa ubunifu.
Ndio. Kwa ni kesi ambayo tayari wao ilisababisha kupata ushindi baada ya kuingia na
Ya. Ile ilikuwa ni sababu tu, lakini kwenye kucheza Storms, yani mpaka leo useme hapo unaniweka nyimbo mdogo mdogo Kitolondo, alafu mlete mtu wa smart aicheze, yani anavyocheza yeye, alafu nicheze mimi ninavyocheza mimi, tulivyokuwa tunacheza sisi.
yes. Ndio.
Ipo kichwani mpaka kesho yani.
Sasa.
Labda uje ujibadilishe memory ya kichwa ndio itatokea ile nyimbo zake.
Aya, okay, poa. Mpenzi mtazamaji, story ni kama hivyo inavyoendelea kutoka kwa Ibra Kadabra, Ibra the Don. Hapa wanamuita Kishuka. Tunaendelea na story yetu, lakini nakwambia tusikose kusubscribe, kulike, comment, kushare video yetu kutoka channel yako pendwa The Planet Media. Karibu uone story ambayo tayari tunakupatia, lakini kama na wewe una story ambayo tayari unahisi unaweza kushare na jamii, basi tunakukaribisha uje kutusimulia story yako ili jamii iweze kufaidika na story yako. Inawezekana story yako utakayoitoa ni sehemu ambayo tayari itamvutia mtu katika kutatua tatizo lake alilokuwa nalo kwa sasa hivi. Tunarudi kwa Ibra the way nyuma back huko tuliko kuwepo mpaka sasa hivi. Hebu kwa kipindi hiki sasa Unaendelea na hizi mambo ya densa, aidha bado uko vipi, au ndio kitu ambacho sasa unakifanyia kazi ama vipi? Hem, twende tutoke huko zamani tulikotoka mpaka sasa hivi hapa tulipo, ni vipi kuhusu densa?
Mimi naweza sema, unajua unapojiwekea kufanya kitu na unaposema kwamba kitu fulani nikifanya kinaweza kunisaidia baadaye, usiangalie dharau ya mtu wala usiangalie nini cha mtu.
Ndio. Ndio.
Usiangalie midomo ya watu wanaposema nini. Yaani kujiwekea malengo kwa kitu tunaweza kufanya, kwa sababu kama kazi za kujenga unaweza kufanya.
Exactly, sure.
Even mimi nishafanya kazi za kujenga.
Ndio.
Nishaondoka hapa nishaenda Kizimkazi, nimekaa karibu ya miaka mzima nilikuwa nafanya kazi site katika kujenga.
Katika kujenga
Nilikuwa naogopa kupiga zege, lakini mpaka baadaye nikawa napiga zege.
ukawa unapiga.
Lakini kila mtu nikimwambia hawezi kuamini.
Ndio.
Ila mtu nikimuonyesha picha, bwana nimeshika mashine ya zege, ndo ataamini bwana kweli alikuwa anapiga zege.
Ndio. Ndio.
Ila utapiga, lakini kama sio kazi uliyopangiwa ambayo utakuendesha maisha yako, hauwezi.
Just ile ni kusema kwamba nafanya hivi kutafuta sehemu ambayo tayari nitaweza kushika kufika hatua moja mbele.
Ndio. Lakini kile kitu ambacho unakiweka moyoni ambacho utakusema labda pengine hichi kinaweza kunisaidia mbele. Na kweli kama utakiweka moyoni kile kitakusaidia.
Kitakusaidia, ndio.
Na nashukuru sasa hivi kinanisaidia kwa sababu mimi sasa hivi nimeajiriwa.
Ndio.
Ya, kuna hoteli kubwa tu karibu Jambo Zanzibar. Hiyo hoteli mimi nimeajiriwa. Lakini kama dancer.
Umeajiriwa kama dancer. Ndio.
Ila nilikuwa nafanya Riu Palace. Riu Palace mimi nilitoka kipindi cha corona. Baada ya kutoka pale nikawa sina kazi, nipo tu mtaani, nikawa napata vishu vidogo vidogo, nipo na washikaji na nilitoka, lakini mimi kipindi Star Boys.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilivyoenda kidogo mambo hayaendi sawa, mimi nikatoka nikawaacha. Nikatoka mimi nikatoka na mdogo wangu, akabakia wanne wanaendelea. Kwa mimi nikatengeneza kundi langu ambalo lilikuwa linaitwa Strikers. Strikers nikaenda na no, alipo.
Na hilo kundi mpaka sasa hivi lipo? Halipo.
Strikers nilienda nalo, lilikuja mtu na huyu na huyu, akatoka huyu, akaingia huyu. Changamoto ilikuwa kidogo, competition ilikuja kwetu sisi na Star Boys.
Yeah.
Sometimes tunakutana jukwaa moja tunachuana, wanapiga na tunapiga. Lakini ikawa ile kawaida tu fresh. Baadaye imeenda imeenda mpaka Strikers yenyewe imekufa, yani nikasema mimi sasa mambo ya dance sitaki tena.
Hamna shida.
Yeah. Pia nikakaa nikasema hizi kazi za hoteli baada ya kutoka
Yaani kutoka Riu baada ya corona ilivyokuja, kaona pia nazo mizingua.
kufanya kazi Riu Palace ya Palace. Nikaona kazi za hoteli zina majungu, nikasema ni bora tu nikae tu nitafute kazi mtaani ambayo nitakuwa najiajiri mwenyewe. Nikafikiria kitu mimi nijifundishe niwe fundi bomba yani.
Ndio.
Nilifikiria hicho kitu yani, nikasema niwe fundi bomba, lakini kweli nikatafutiwa mtu wa kunifundisha.
Kaona
Yeah. Lakini kutafutiwa yule mtu yani siku hiyo ananipigia simu kwamba ashakuwa tayari leo kuna sehemu tuende.
ndio.
Na siku hiyo mimi tayari nishapigiwa simu wapi? Riu Jambo.
Riu. Ndio.
Na Riu Jambo mimi walinitafuta, hakunitafuta kwa sababu ya udensa. Riu Jambo walinitafuta kwa sababu ya DJ, kwa sababu wana stage kubwa tu.
Ndio.
Wana stage kubwa sehemu ya DJ nini, walinitafuta bwana kwa sababu nilikuwa Riu Palace. Kwa feedback zangu walizozipata kule, na wanajua kwamba mimi nilikuwa Riu Palace, wakanipigia simu kule kwa HR, bwana kuna nafasi ya DJ ehe.
Ndio. Kama vipi njoo.
Kwa mimi nikaenda pale kama DJ.
Ndio.
Ila kwenda kama DJ pale, siku hiyo nikakutana na mshikaji wangu fulani namjua, sitamtaja kwa jina. Ni mshikaji wangu yani.
Ndio.
Na yeye pia ameenda kwa sababu ya DJ. Na hakika ameambiwa na mtu aende.
Kwa hiyo mmeenda kwa wakati mmoja kwamba mmeambiwa kwamba connection ya kazi ipo, mkagongana kule mbele.
Kwa wakati mmoja tumekutana pale. Ya, lakini kila mmoja ameenda kwake. Kwa sababu mimi nilipigiwa simu pale ofisini, lakini yeye amepelekwa na mtu.
Kwa hamkukutana, lakini na yeye alikuwa ashaenda
Yeye tumekutana pale kabisa yani.
pale pale kabisa.
Hiyo siku tumekutana wote.
Oh yeah.
Ila yeye kapelekwa na mtu, mimi nimepigiwa simu kabisa kutoka ofisini kwa HR pale.
Kutoka ofisini yake. Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi pale.
Ndio.
Kwa tumekutana pale fresh. Tumeingia kwa HR kule nini maswali. Amekuja bosi wa kitengo ambacho anashughulika mambo ya entertainment.
Ndio.
Alipokuja pale bosi kauliza nyinyi ni madensa? Mimi nikaona mwenzangu kwenye kudensi huyu hawezi. Na mimi basi kuitwa masuala ya dance. Mimi ndo kwa sababu ya DJ, lakini huyu amekuja kwa sababu ya DJ.
Ndio.
Nikaona acha mimi niseme dancer ili yeye awe DJ apate nafasi na yeye, kwa sababu nikisema mimi DJ na yeye DJ tutaenda ku competition na yeye, itakuwa competition mimi na yeye yani.
Ndio. Ndio. Itakuja kwenye interview kidogo itakuja kuwa changamoto.
Yeah. Sasa mimi nikaona bora huyu mshikaji naye apate riziki na apate nafasi, kwa sababu nikisema mimi DJ siwezi kujisifu kama labda pengine simwezi au haniwezi, hamna, sijui.
Apate nafasi, ndio.
Kila mtu anajijua alivyo, ila mimi najijua uwezo wangu ulivyo, na ndio maana mpaka nimepigiwa simu kwenda pale.
Ndio.
Hoteli kubwa ile kweli, hoteli kubwa sana. Ukiona umepata nafasi ya pale kufanya kazi, ni hoteli kubwa.
Na ile umetengeneza certificate yako, CV yako imekuwa vizuri.
Yeah. Yani pale yeah, Sasa siku hiyo tumeingia pale, mimi nikaingia kwenye nini mambo ya kudance. Kwenye kudance fresh, tumeanza mazoezi.
Na yeye akapata kwenye UDJ, ndio.
Kwenye DJ amepata, lakini Sote tumeanza mazoezi ya kudance. Hata kama nimepata kwenye DJ, kwa sababu pale kwa bado marekebisho yanaendelea kutengenezwa pale.
Sasa.
Lakini tulivyoanza tu hakukuwa kwamba tunaangaliwa alafu ndio utapewa mkataba. Tumesainisha mkataba fresh, tumeingia fresh. Miezi mitatu mitatu kwanza uangalizi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuingia pale tukaanza mazoezi. Mazoezi tulivyoanza ilikuwa ni changamoto kwa sababu nilikutana na kitu ambacho sija kukiona.
Ndio. Kitu gani? Hebu tuambie kwanza hiyo.
Kitu nilichokutana nacho pale kuna yani program za Riu Jambo pale, yani program za Riu nyingine ambazo zipo nchi nyingine tofauti. Kuna nyimbo pale, nyimbo za watoto. Unajua Riu wanapokea watoto pia.
Ndio. Kwa inahitajika kuna nyimbo za watoto ujue kuzicheza ili uweze kufurahisha watoto.
Riu Jambo. Kuna nyimbo za watoto. Ujue kuzicheza, ndio, yes, exactly. Hapo umenipata.
Ndio.
Unaona zile nyimbo kweli ilikuwa changamoto kwa sababu ndo kwanza kitu sio kwangu mimi peke yangu.
Hata na wengine.
Wote, watu wote ambao wameenda pale. Wote ilikuwa ni changamoto kwa sababu ndo kwanza kitu unakiona alafu unafundishwa na mzungu.
Ndio.
Na unajua sisi Waswahili ndio hivyo, ndio Waswahili. Maana si kila mtu kwamba anajua Kizungu anajua Kiingereza.
Ndio, ni kweli, ndio. Yes, of course.
Na Mwingereza mwenyewe sio Mwingereza, mzungu mwenyewe Mspain.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunafundishwa zile nyimbo, mara tunaambiwa sisi nyimbo zipo magrupu matatu hatuelewi. Tunaambiwa hizi nyimbo zipo magrupu matatu, sijui kuna pirate, sijui kuna classic, sijui kuna pop.
Ndio.
Unaona? Kwa hizo nyimbo zitakuwa labda pengine kwa wiki, yani leo kuna nyimbo fulani za watoto, leo nyimbo fulani, nyimbo. Kwa hiyo zote zinatakiwa uzijue kuzicheza.
Ndio.
Tumefundishwa zile nyimbo, tunafundishwa. Huku tunafundishwa zile nyimbo, huku tunafundishwa mega mix moja ambayo inaitwa African Heartbeat.
Ndio.
Hiyo mega mix
Hiyo ambayo tayari nyinyi mngeweza kuicheza bila shida sana.
lakini sasa hiyo bana nayo pia ndio ilizidi kuleta changamoto baadaye.
Ndio. Ndio.
Unaona? Hiyo ndio ilizidi kuleta changamoto baadaye kwa sababu baadaye zile nyimbo zile zinazingua akili. Baadaye hiyo mega mix ikazidi kuleta changamoto kwa sababu nyimbo zake yani ndio kwanza sisi tunazisikia.
Ndio.
Alafu hiyo mega mix sisi ni Waswahili tulioletwa pale, lakini wanacheza wenzetu nje yani ya na niko nje yani ni watu wametoka sehemu tofauti tofauti.
Nje, ndio.
Unaweza ukaenda labda pengine Spain kuna watu wametoka, ukakuta wanafanya kazi pale, wengine wametoka Nigeria, wengine wametoka wapi wapi, yani nchi tofauti tofauti wanafanya kazi pale ya kudance.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni mega mix ambayo unaweza kwenda kuifanya hata uliandaliwe tamasha kubwa sana, niliandaliwe da, unaweza kwenda kuifanya ile mega mix na ikapita fresh.
Yes, okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi mko Riu Jambo, si ndio? Mpaka sasa hivi unafanya kazi pale. Na unafanya kazi kwa sababu ya hii dance na mshahara unalipwa. Bwana, turudi kwa watazamaji. Wapenzi watazamaji bwana, mimi leo niko na Ibra Kadabra. Huyu anamuita Kishuka kwa jina jingine ni Ibra. Huyu bwana ni dancer. Ndio ile ambayo tayari tunaambia safari ya ujinga kuelekea werevuni. Watakapo kucheka leo, basi kesho utaungana nao. Bwana alikuwa ni dancer mtaani, ameenda mpaka sasa hivi anafanya kazi katika hoteli moja kubwa sana wanaita Riu Jambo, ambayo tayari inapatikana Nungwi, Zanzibar. Huyu ni dancer na anafanya kazi ya udensa. Kwa hiyo wewe dharau kwamba labda nikiwa dancer inakuwa hivi nini, mwenzako ameajiriwa na analipwa mwisho wa mwezi. Kujua story kama hizi, kupata kila kitu kutoka The Planet Media, basi usisahau kusubscribe, kufollow, kucomment, kushare video zetu. Lakini pia kama itakuwa kuna simu yako ina shida, basi usisahau kufika kwa Nahoda. Nahoda ni fundi mmoja mzuri sana wa simu, wanamuita Mr. Nao. It means kwamba ukienda na simu yako, yani muda huo huo inarudi iko vizuri sana. Utapata kuangalia video zetu vizuri sana, video za The Planet Media. Na kama una story basi unaweza kushare na sisi. Unahisi una story nzuri unaweza kushare na jamii, basi njoo kwetu sisi The Planet Media, unaweza ukatoa story hiyo. Yawezekana story yako ikamsaidia mtu mwingine katika kupiga hatua moja kwenda nyingine na ikamvutia. Ni idea ya kazi au idea ya the way ulivyokuwa umehustle, umestruggle, inaweza ikamsaidia na ajue ni njia gani naye anaweza akahustle akastruggle mpaka kufikia sehemu ambayo tayari labda anahisi yeye anahitaji kufika. Leo tuko na Ibra. Ibra, narudi tena kutoka mpaka hapo ulipo unafanya kazi Riu Jambo, na kitu ambacho tayari kilikupeleka pale ni dancer. Kwa wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaona ni ujinga, ni upumbavu, lakini leo kimekupatia ajira.
Sielewi.
Hebu tuambie kwanza, je, changamoto gani ambazo tayari ulizokuwa unazipata jua watu wakati unaanza hii kesi ya kudance, kwamba labda watu wana mtazamo gani na wewe ulikuwa unachukulia vipi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni hizo changamoto yani kila mtu anazijua, wote wanazijua. Changamoto ni zile zile dharau tu.
Ndio.
Unajua kuna watu wanakuambia hivi, ni kama vile nilivyozungumzia mwanzo kama yani kwenye mazoezi kwanza.
Ndio.
Changamoto ya kwanza nilikuwa napata hivyo, naambiwa mzito wewe, huelewi, ufahamu, ushanifahamu. Lakini bado unavumilia. Mtaani huko ndio hivyo, washikaji wanakuambia nyinyi mnacheza mnapata nini?
Ndio.
Kufanya kazi huko sijui nini nini, usharobaro nini, unajua nini?
Ndio.
Unajua kila mtu sio kwamba labda pengine anafanya hizi dance kwa kwamba ni sharobaro au bisho.
Ndio.
Hamna. Kuna watu wa kawaida tu kama mimi, mimi mtu wa kawaida tu. Alafu mimi napenda na kuishi na kila mtu.
Ndio.
Napenda kuishi na masela vizuri, unaona?
Okay, sawa sawa. Okay, basi hebu waambie kitu chochote wale ambao tayari wako maskani wanasema kwamba mimi sina kazi ya kufanya, lakini kazi hamna, serikali haitoka. Hebu waambie wafanye nini, kitu ambacho tayari wanahisi labda pengine wanadharau kwamba ndo nini. Hebu mwambie kwamba labda unaweza ukafanya kitu ambacho tayari mtu anahisi kwamba hiki ni haki nini, hakiniletei chochote. Ukiweka spirit kwamba spirit kao kwenye moyo wako unaweza ukakifanya na ikakuletea tija. Hebu ambie ambao tayari wako maskani leo ambao wanasema kwamba hawana kazi ya kufanya. Hebu tupe elimu, tuambie ili tuweze na sisi tupate kujishughulisha na vitu ambavyo tayari tunahisi labda hivi vitu vya kijinga tu. Hem, kidogo tuambie.
Mimi labda niwaambie tu, unajua sasa hivi maisha sasa hivi kazi ngumu sana. Kwa kazi sasa hivi usipojiongeza wewe mwenyewe, ukajua nini unafanya, basi utakaa kila siku maskani utasema sina kazi. Hakuna mtu ambaye atakuja kukuita maskani twende ukafanye kazi sasa hivi wakati huu. Hakuna hata mtu mmoja.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi mimi nimeajiriwa kwa kudensi na ninalipwa mwisho wa mwezi. Na hivi leo nilivyoshika simu yangu, SMS imeingia muda si mrefu ya mshahara umeingia sasa hivi.
Mshahara ndo umeingia. Unasikia wewe?
Kwa hiyo
Yaani anakwambia hapa alipo sasa hivi
hapa nilipo sasa hivi nimefika tu, nimeshika simu tu hivi hapa umeingia mshahara hapa nilipo yani.
mshahara umeingia. Hii ni kazi ya kudensi tu ambayo tayari yeye anasema ameajiriwa na analipwa.
Ni kazi ya kudensi. Kwa hiyo unapokaa maskani useme kwamba pengine sina kazi, sina nini, hamna. Unatakiwa mwenyewe ujiongeze. Kwa sababu kama mimi yani, wenzangu mimi walienda kwenye kipindi sijatoka Star Boys, wenzangu walienda kwenye kundi la ngoma lile.
Yeah.
Mimi sikuchukuliwa.
Ndio.
Lakini sijui kwa sababu gani. Lakini mimi nikaona fresh. Acha mimi poa tu nipige tu kwenye dance na kaza hivyo hivyo. Lakini kwa vile wameenda kwenye kundi la ngoma, mimi ndo nitakuwa basi mimi bora nikae tu pembeni niachane nao, wao waende kwenye kundi la ngoma niachie kundi lao basi. Kwa sababu mimi sina maana kwao.
Ndio, sawa sawa.
That why mimi nikatoka nikatengeneza kundi langu. Ndio maana nika focus na hichi ambacho kitu nipo nacho na mpaka leo mpaka imenifikisha hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama unajua unaona kipaji chochote ambacho unaona pengine labda hichi mimi nikifocus kitanisaidia, basi jaribu kukifanya. Mwisho wa siku unaweza ukafanikiwa kama mimi. Sijafanikiwa sana, lakini mpaka sasa hivi nashukuru, anapata shilingi 200 ya kununua hata box.
Yeah, sawa sawa.
Napata 200 hata kumsaidia hata mwanangu, kumtumia mwanangu, maisha yanaenda. Familia yangu ndio hivyo, unaweza kupata kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na kitu ambacho unajua mimi nina kipaji fulani, ukigundua kipaji ulichokuwa nacho, jaribu kukiendeleza. Kama ni mpira, cheza mpira. Kuna mchezaji mkubwa Faisal Salum sasa hivi anachezea Yanga.
Yeah.
Kuna wengine sijui hapo wapi. Ukijiona bwana mimi najua kuigiza, fanya mazoezi ya kuigiza kwa bidii, alafu focus kile kitu, bwana mimi kitu nataka nifanye. Kama mimi dance, nisikufiche hapa mimi sasa hivi juzi nimekataa kwenda kufundisha. Nimepokea simu, kuna shule fulani inaitwa Mama Afrika, pale kuna wanafunzi yani kila mwaka na graduation ya.
Ndio, wanataka kufundisha. Yeah, ndio.
Na mimi ndo nilikuwa mwalimu wa miaka mitatu pale, miaka mitatu kama hivyo nishapiga. Ile mara nimekataa kwa sababu gani?
Okay, sasa.
Najua nimeajiriwa.
Okay, nahisi kama The Planet Media sisi hatuna la ziada, au labda Ibra, kabla yote una chingine chochote kile cha kuambia jamii ama ni basi tu imetosha hapo?
Mimi cha kuambia jamii sina, ila mimi cha kujisemea tu mimi mwenyewe ninacho.
Unacho? Kabla hatujamaliza, anasema kuna kitu anataka kujisemea mwenyewe. Basi hebu Ibra, sema kile ambacho sasa unataka kujisemea, lakini pia usikose kuambia watu wa subscribe, wa comment, wa like, wa share katika channel yako pendwa The Planet Media. Sema hicho kitu ambacho sasa unataka kujisemea.
Ya, mimi nipo Riu Jambo sasa hivi, nafanya Riu Jambo, siangalii nalipwa kiasi gani. Sisemi mshahara unanitosha, mshahara hautoshi. Ila si focus kuwa pale tu. Na focus pale mimi wani replace niondoke nje na pale. Najua nikienda sehemu nyingine ambayo ni hoteli yao nyingine nitalipwa zaidi ya ninavyolipwa hapa. Kwa sababu na ndio maana sasa hivi napata changamoto.
Ni kweli.
Kitu hizo mega mix ambazo tunacheza pale ni mega mix ambazo yani tunaweza kusema za international, unaweza kucheza popote kwa sababu wanacheza nje.
Ya sasa.
Tunacheza sisi hapa lakini zinachezwa nje na wazungu.
Ndio.
Sijui ushanielewa. Kwa mimi hapo ninachofocus mimi nataka ni basic pale ili kwamba mimi baadaye hata nipate chance ya kuondoka pale, au nikiondoka pale mimi najua naweza nikaepeleka cheti changu popote kile cha udensa hivi, lakini ambacho kitaonekana kwamba ile cheti kweli katoka sehemu fulani, katoka sehemu nzuri.
Nimekuelewa. Ndio. Kiko vizuri. Sasa. Okay, mimi nahisi kwamba hatuna la ziada. Hii ni The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, na mimi hapa ni Michibabu. Labda tu nikwambie kwamba tutaonana siku nyingine panapo majaliwa. Siku ya leo tulikuwa na Kishuka. Asanteni sana, muda mwingine.